Hivyo bana, tutazame jambo la Azam kwa uchache, kwa kile ambacho tunaamini kwao kinaweza kikatokea au kinaweza kikafata. Kwanza nianze na wapinzani. Nyinyi wote ni mashabiki wa Young Africans kwa maana ya Omari pamoja na Joff Master. Omari, wewe Azam baada ya kumfukuza kocha Yusuf Dabo, wewe ni mpinzani lakini mfuatiliaji wa mpira.
Ndio.
Kuondoka kwa Dabo, Azam una watazama kama ile threat au ile hatari ambayo tulikuwa tunaamini watakuwa nayo chini ya Dabo tangu msimu uliopita, kaiona timu. Unaona watakuwa wamepunguza upinzani au unaamini kikosi walichonacho hata aje kocha yupi bado watakuwa wapinzani? Wewe una watazamaji?
Kwenye kupunguza upinzani Azam mimi sio ndo mpinzani wangu wa Azam ndo mpinzani wangu wa jumla.
Mike juu sikike. Mpaka saizi.
Yes, Azam ndo mpinzani wangu wa jumla. Kwa kumuondoa Dabo mimi kiukweli actually kama ni mtu wa mpira nimeona kuna kitu ambacho kinaenda kuwasababisha Azam kwenda kudrop kwa pale walipo. Ukimwangalia Azam msimu ambao uliopita alikuwa namba 3, alikuwa kaongeza momentum ya pointi akiwa anaanza na Dabo. Baada ya msimu wa pili mbele yake akazidisha pointi kama 10 akiwa na kocha yule yule. Sasa sijajua wao walikuwa wana progress gani na Dabo, au labda walikuwa wana matarajio gani kuhusu yeye. Ukiangalia huyo huyo ambaye amemfukuza ndio ambaye kawapeleka Champions League. Umeona? Na mechi ambazo Azam ameenda kuharibu kupitia Dabo sio mechi ambazo zilikuwa zina shauku kubwa kwenda kumfukuza yule kocha. Actually wangempa muda.
Malengo lilikuwa kufika klabu bingwa hatua ya makundi.
Malengo
Kocha kala KO ulikula chuma 4 kwa Yanga. Umeanza na JKT sare. Hapo vipi? Hapo uchambuzi hamna.
sawa ndio. Wamefanya huo uamuzi. Je, makocha ambao wamewagaia timu sasa hivi wataenda kuipeleka progress nzuri ili wao kufika kwenye nchi ya ahadi?
Saizi timu imeachwa kwa makocha wa vijana.
Wa vijana.
Nimemwona Liogope yupo na kikosi.
Yupo, ndio nimemwona pale.
Lakini wale saizi wataiendesha tu timu. Kwa sababu wale hawezi kuwapa pressure. Kwa sababu wale ni kama macaretaker kwa sasa.
Mimi bwana
Na of course ni kipindi ambacho pia ligi imesimama.
ndio. Mimi bwana kiukweli pale Azam napafananisha na Uingereza Manchester United. Ndio mimi napafananisha labda kwenye engo ya management.
Kwenye engo ipi? Kwamba management ndio shida.
Pale shida management. Management kwa sababu gani? Management ile ni ya kama sijui ni ukoo nadhani kama sikosei, kama nitakuwa nimetoka nje mada mimi.
Kuna watu waajiriwa.
Wapo, lakini ukiangalia ile management ya ile timu
Of course ni timu ya familia, ni sehemu ya makampuni ya familia, lakini kuna watu ambao wameajiriwa mule
ya familia, ya makampuni ya familia. Na kama unakumbuka Kasuga, baada ile mechi kule
Rwanda.
Rwanda walipofungwa, alitokea mwanafamilia mmoja akasema mimi nawahakikishieni kocha atakuwepo, hii ni njia tu ya mpito. Baada ya hapo zilifika hata siku 4 au 5, uamuzi umekuwa mwingine. Kwa hiyo mimi nadhani kila mtu kwenye ile timu anataka kuwa na supreme power.
Okay, kwa sababu kama ukizungumza mambo ya nje, mimi nimesikia story nyingi, nimeambiwa story nyingi kuhusu Azam.
Kila mtu anakuwa na supreme pale.
Nimeambiwa story za kocha kugombana na wachezaji, si ndio? Nimeambiwa story za kocha kuingia kwenye mtafaruku baada ya mechi ya 1-0 hapa na APR, mambo yalikuwa mengi na inaonekana kuna eneo kubwa mambo ya nje ya uwanja ndiyo ambayo yamemfanya kocha aondolewe, aondoke.
1-0. Ndio. Aondoke. Ndio.
Kwa hiyo nasema kwamba story ni nyingi kwa uwanjani. Kama ni mgeni ukihesabu hii michezo unaweza kusema labda walikuwa sahihi, lakini kama story naijua tangu msimu uliopita na plani zao, kwa sababu hata kwenye tathmini ya Azam wenyewe wanakwambia kutoka msimu wa 2022 23 kuja 24 kuja 22 23 kuja 23 24 wameongeza alama 10 ambao ni development kutoka kwenye kile ambacho kilikuwa nyuma.
Ndio. 2 23 21 22 23 10. Yes. Ndio kilikuwa nyuma.
Kwa hiyo akawa anatazama kwenye engo ya kwamba kocha waliokuwa naye kuna hatua aliwapigisha na walikuwa na malengo naye.
Akawapeleka, aliwapigisha. Naye.
Na hata huyu Dabo tunayemzungumza, kuna eneo linaonekana aliruhusiwa au alipewa uhuru wa kuleta makocha ambao aliwahi kufanya nayo kazi, kuleta wachezaji ambao aliwahi kufanya nayo kazi kwenye kuamini kwenye project.
Ndio. Kwenye project
Kwa hiyo ukiona anafukuzwa, maswali yanakuwa mengi.
mengi.
Kile ambacho tuliaminishwa ni kiko wapi?
Ndio. Ndio.
Na ndio maana sasa hii swali linakuja. Nini kinafuata kwa Azam? Wanaanza upya.
Au kile kilichopo kinaweza kikaendelezwa, Samu?
Mimi na cement hiyo kauli nani Kasugu.
Eh?
Unajua, kitu kimoja kuhusiana na Azam, project yao wao wenyewe haipo clear wanataka nini. Kwa sababu mara ya kwanza Yusuf Dabo alisaini mkataba wa miaka 4 kwa sababu wao waliamini kwamba atakachokitengeneza hakito machua ndani ya mwaka mmoja au miwili, bali kinaweza katumia mitatu mpaka hiyo minne sasa ndio kianze kuzaa matunda.
Ni cha muda mrefu.
So far alichokifanya Yusuf Dabo ndani ya Azam, I think amewatamanisha mafanikio ambayo wao wenyewe hawakuexpect kutoka kwake.
Yes. Yeah.
Yaani unajua out of nowhere tu Azam tayari ni yuko top 2.
Yeah.
Out of nowhere Azam
Anaingia Champions League.
Champions League kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Kwa hiyo hivyo vitu viongozi wa Azam wakapuuza ile project yao waliokuwa nayo mwanzoni, wakasema okay, kama inawezekana tukafanya vitu kwa pupa, acha tuishi kwa pupa hivi hivi.
Tuishi kwa pupa.
Kwa sasa hii kuishi kwa pupa imekuja muda mbaya sana, because wakati project ya Azam ikielekea sasa kwenye mafanikio, wao wamemtoa dereva wao Yusuf Dabo. Progress aliyokuwa nao ndani ya Azam ilikuwa superb kabisa. Yaani ulikuwa ukiangalia Azam ya msimu uliopita unaona development. Mimi binafsi katikati ya msimu nilishasema timu shindani sasa hivi kwenye ubingwa ni Azam na Yanga. Because walionyesha kitu kwenye katikati ya msimu, walionyesha wako constant kwenye kiuchezaji, walionyesha improvement kubwa sana, mchezaji mmoja mmoja kwenye maeneo walikuwa na watu. Kwa hiyo sasa baadaye ilikuwa imebaki tu kwenye ile puzzle ya timu kuifanyia maboresho tu. Yaani kulikuwa kuna missing pieces ambazo zilikuwa zinahitaji tu kutoa fulani weka fulani. Wamefanya hivyo msimu huu. Eneo la defense nimeona wamemuondoa Daniel Amoah, wameenda kuongeza sijui kina Yoro, eneo lao la ushambuliaji wameenda kuongeza sijui kina Junior Blanco. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanahitajika kwenye kikosi.
Okay, Sam. Tuachane kwenye engo hiyo, tutazame kwenye hii eneo jingine, kwa sababu ukizungumza uwanjani inawezekana ukazungumza mengi ambayo mengine tuliyazungumza.
Ndio.